Bana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Niffer pamoja na Watanzania. Mange Kimambi, Niffer pamoja na Watanzania. Hapa kilichotokea ni kwamba Watanzania baada ya kuona varangati ambalo liliweza kutokea siku ya jana kati ya Mange Kimambi pamoja na Niffer, kutupiana maneno na nini, unajua zile mambo ya kina haya haya wa South Africa, mambo sijui ya kina Samiratha, mambo sijui ya kina nani, vitu vingi kweli kweli ambavyo viliweza kuongelewa. Sasa hapa Watanzania wamekuja na kusema kati ya Mange pamoja na Niffer, nani ambaye alimwambia mwenzake ukweli? Kati ya Niffer pamoja na dada wa taifa, kwa sababu kwamba ushauri wa dada wa taifa ni mzuri sana, Niffer angeufanyia kazi. Kwa mfano kwamba mifano hai ipo nyingi tu. Lulu Bamajizo hawanaga show off, kwamba anasema kwamba mifano hai ipo nyingi tu, Lulu Bamajizo, lakini akaonyesha kwamba Lulu na Majizo hawanaga show off na wame last long. Mr. Blue na mkewe anasema kwamba Tundamani na mkewe anasema privacy is security. Yakaja akasema wale wazee, huyu bado ni binti mdogo na hata miaka 25 hajavuka, waache vijana wa enjoy. Kwa sababu kwamba Ruru ana uzee gani? Kwa sababu kwamba Ruru huwa hamposti bwanake au alipoolewa hakuposti, mbona hata Niffer ndo kaolewa jana na kwamba mbona hata Niffer ndo kaolewa jana tu, sasa nini shida? Au huyo Lulu kama anafanyaga ndoa yake ya siri, mbona Mange Kimambi huwa kila siku ni kumwandama? Yule hana jema. Kilicho mkwaza ni Niffer kuposti bwana yake Rest ambaye ni shoga yake Mange Kimambi, mbona huwa ana ndoa ya mitandaoni na hata siku moja sijawahi kuona Mange Kimambi kamwandikia magazeti kumshauri. Anasema fungua akili wewe, Mange Kimambi ana wivu. Kwa sasa kwamba jamani, hivi kila mwaka ni under 25 tu. Anasema kwamba anamjua ni miaka 3 sasa. Anasema kwamba yuko under 25 years. Sasa kwamba ni kweli, ila wengi wanaiangaliaga negativity tu. Okay. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Akasema kwamba anasema kwamba imekuwa miaka 25 tena jamani, wakati alisemaga ana miaka 26. Ila kweli Bongo ukiwa maarufu na una pesa miaka waga iongezeke. Kuna wengine mpaka leo bado ana miaka 28 tu, wakati wameanza umisi. Mimi niko darasa la 4 mpaka leo mimi nina miaka 28, nimeshavuka miaka 28, lakini wao nimewapita bado ana miaka 28 tu. Sasa kwamba hiyo ndiyo hali ya Bongo. Huyu akaja akasema kwamba naomba kuuliza, kwani kosa la Niffer ni kuposti kuolewa? Anafurahi. Wangapi wakiolewa waga wanaposti jamani? Kama Mungu hajampangia OG ndio mume wake wa maisha, hata asipoposti wataachana tu. Sasa kwamba kaa mtu asifurahi jamani. Yakaja akasema kwamba tatizo sio kumposti wala kufurahi, tatizo ulimwengu wa Instagram hauna huruma na Niffer, hajifunzi kunyamaza. Mwisho wa siku hiyo furaha itageuka kilio, na kama kawaida yake atakuja kulilia hapa hapa Insta. In short, hana kifua cha kupokea comment mbaya. Yeye anataka nzuri tu, na mitandao hamna hilo. Huku utafunuliwa mpaka uchi wako, hakuna huruma. Naona bwana, sio ndio hivyo. Yakaja sasa pia kwamba ila Niffer sura yake nzito jamani, kaa. Yakaja sasa kwamba ila watu mna roho mbaya. Yakaja sasa pia kwamba yani Niffer angetulia, Mange Kimambi akiliamsha huko hapatoshi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ana sura nzuri bwana. Kwa sababu kwamba ila Mange nimemchukia mno. Sasa kuolewa ndo kwamba kuna muuma, sijapenda. Mange Kimambi anakwaza sana watu. Huyu akaja akasema kwamba sema Niffer, huu moto hauwezi, kesho tutaamka na connection yake, amini. Kwa sababu kwamba simpendi Mange Kimambi, lakini kaongea ukweli. Kwa sababu kwamba Niffer angepiga kimya tu, hakuna vita nyingine bora, kwamba kuna vita nyingine bora ujichagulia amani tu, uwape watesi ushindi tu. Anasema ni kweli ndoa za mitandaoni huishia pabaya. Kwa sababu kwamba tuko kwa dada yetu Huyo BFF au basi tuko kwa dada wa taifa au hatuko kwa wote jamani, si jamani gani huyo? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kazidi. In short, mimi sitaki ushauri kama alinipa mtaji kipindi naanza sawa. Mange Kimambi atulize komwe lake, amwache mtoto wa mwenyewe ashauri watoto wake. Yakaja sasa pia kwamba big anasema kwamba kumbe huyu dada kwenye uzuri hayupo kabisa, yupo kwenye ukawaida. Sawa kwamba where did you guys pata picha ya za hivi kweli? So maana yake wanauliza watu wanapata wapi picha za Niffer za hivyo? Kwa sababu kwamba sisi wauza nguo anasema kwamba tuko na Niffer. Kwamba sisi wauza nguo tuko na Mange, okay. Kwa sababu kwamba watu wanafiki kweli, mmehamia kwa Niffer. Sasa kwamba Niffer kaambia ukweli, sema amepokea ushauri negative. Maana Mange Kimambi hadi anatoa ushauri anajua kabisa yale ni maisha ya Niffer, lakini ashapita, anajua Baba Kenzo waligombana kwa sababu ya mitandao. Hivyo hivyo ndio maana akampa ushauri Niffer. Sema Niffer ndio hivyo, kichwa kigumu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ana kwamba Mange Kimambi aache kupangia watu maisha, ndio nini kutaja ma ex wake. Akaja akasema wabongo mmerogwa na Mange Kimambi, yani kibibi kinachonyonya vibabu huko eti na mshtua mtoto mbichi kama Niffer. Hebu sema kwamba akojoa kalale Zari Boss Lady, mbona yeye alimpa za uso. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Hasa kwamba kumbe Niffer ana sura mbaya. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi bwana mpara anajua kuona mbali huyu mama du. Yakaja akasema pia kwamba mpaka sasa Mange mbili Niffer moja. Kwa sababu kwamba vita ni mbichi kabisa, ngoja niweke simu charge. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi kaongea ukweli na kampa mifano kabisa, hajakosea, ni ushauri tu na ana haki ya kusikilizwa na au kutosikilizwa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.